Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuanza kwa mchakato wa uchaguzi wa Simba Sport Club. Tarehe tunayotegemea kuwa na uchaguzi itakuwa tarehe 3 ya mwezi wa 11. Kamati ilivyokaa kwenye vikao vyake imeona kwamba hiyo ndiyo tarehe ambayo uchaguzi utafanyika, na inshallah kama mambo yote yatakwenda kama yalivyopangwa, siku hiyo viongozi wote watatangazwa pia. Hayo yote yanafanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni mbalimbali. Uchaguzi huu tunategemea uwe huru na wa haki. Tutatumia katiba ya Simba na tutatumia kanuni za uchaguzi za TFF. Katiba ya Simba inaruhusu kutumika kwa kanuni za uchaguzi za TFF kwa kuwa mpaka sasa Simba haina kanuni za uchaguzi, lakini mchakato unafanyika, lakini katiba inaruhusu kutumia za TFF. Kwa hiyo msije mkashangaa baadaye tutakapokuwa tunazitumia. Hivyo kwa mujibu wa ibara ya 27 ya katiba ya Simba Sport Club imeeleza nafasi ambazo zitakwenda kugombaniwa, zitakwenda kushindaniwa kwenye uchaguzi huu. Kimsingi nafasi hizo zitakuwa 6. Kuna nafasi 8 lakini zinazoingia kwenye uchaguzi ni 6. Moja kati ya nafasi hiyo, mjumbe mmoja atachaguliwa kama mwenyekiti, na ni lazima awe na taaluma kiwango cha chini cha elimu angalau ya shahada ya kwanza au sifa inayolingana na hapo kutoka chuo kikuu kinachotambulika na taasisi ya vyuo vikuu Tanzania TCU. Mjumbe mwingine mmoja lazima awe na taaluma ya kiwango cha chini cha elimu angalau shahada ya kwanza. Kwa ukiondoa mwenyekiti, kutakuwa na mjumbe mwingine pia naye kiwango cha taaluma kinatakiwa kuwa shahada ya kwanza ama equivalent. Tukiacha nafasi hiyo, pia kutakuwa na nafasi nyingine 4 za wajumbe wengine. Hao kanuni imeelekeza kwamba kwa kiwango cha chini cha elimu itakuwa ni kidato cha 4, form 4. Hii inamaanisha kwamba hata mtu ambaye mwenye kiwango cha zaidi ya elimu sio kwamba anazuiwa, hiyo itakuwa ni minimum qualification kwa hizo nafasi 4. Lakini kati yao mmojawapo, angalau mmojawapo awe mwanamke. Maana yake wanawake wanaweza wakawa zaidi ya mmoja. Kwa angalau mmojawapo awe mwanamke. Mchakato mzima utaanza kwa ratiba ifuatayo. Napenda kumkabidhi makamu mwenyekiti aweze kutupitisha kwenye ratiba nzima ya uchaguzi, ile roadmap kuanzia mwanzo mpaka tutakapofikia tarehe 3 ya mwezi wa 11, siku ya uchaguzi. Karibu sana.
Mwenyekiti wa kamati. Ratiba yetu iko kama ifuatavyo. Kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 9 ambayo ni kesho Jumatatu kwenda mbele, itakuwa ni siku za kuchukua fomu katika klabu. Zoezi la kuchukua fomu liko katika mchanganuo ufuatao. Fomu zitatolewa katika makao makuu ya klabu kuanzia saa 3 mpaka saa 10 jioni. Na pia katika uchukuaji wa fomu kutakuwa na mahitaji ambayo mtu yoyote ambaye anagombea au anayechukua nafasi ya kugombea nafasi hizi inabidi awe ameyafikia. Matakwa hayo ni kwanza, itabidi aende akiwa ameshalipia ada ya kuchukulia fomu. Na kama mwenyekiti alivyokuwa ameeleza hapo mwanzo kwamba katika uchaguzi huu nafasi ziko katika makundi makubwa mawili. Kuna nafasi ambayo ni ya mwenyekiti ambayo iko imeelezwa specifically kabisa kwenye katiba yenyewe, inatoa Matakwa tofauti kwamba kutakuwa na nafasi ya mwenyekiti na fomu ya mtu yote anayetaka kuchukua, anayetaka kugombea nafasi ya mwenyekiti, basi itabidi alipie shilingi 500,000 katika akaunti ya club, akaunti ambayo ni akaunti ya NMB yenye namba 22 30 66 000 71. Lakini akaunti hii itakuwa communicated pia na secretariat katika njia ambazo wanajua inaweza ikafikia wanachama pamoja na watu wote ambao wako na nia ama wana madhumuni ya kujihusisha katika mchakato huu. Kwa hiyo baada ya kulipia ndipo utaenda na wagombea watatakiwa kwenda na risiti zao klabuni na kuweza kupewa fomu husika. Lakini hiyo ni kwenye nafasi ya mwenyekiti. Nafasi zile tano za wajumbe ambazo kama mwenyekiti alivyosema kwamba nafasi tano za wajumbe zimegawanyika kwenye mafungu tena mawili, kwamba kuna mjumbe mmoja ambaye atakuwa na elimu ya kiwango cha shahada ama elimu inayolingana, wanasema equivalent. Wao fomu zao zitatolewa kwa shilingi 300,000. Pia utaratibu utakuwa ni ule ule, watalipia fomu hizi kwenye account iliyotajwa hapo mwanzo na kisha kwenda klabuni, ambapo wakifika klabuni watapata maelekezo ya ni namna gani hizi fomu watazipata na utaratibu mzima utaelezwa pale. Lakini ni vema wakaenda klabuni wakiwa wana deposit slip, kwa sababu hii pesa inalipwa benki, kwa hivyo ni vema ikawa imefanywa deposit slip. Na kama mtu amelipa kwa NMB banking, basi nadhani kuna swala la ushahidi wa ule muamala uliokuwa umefanyika. Baada ya tarehe 10, kutokana na ratiba yetu kwamba tarehe 11 mpaka 15 ni siku za kurudisha fomu hizi. Kwa hiyo utaratibu tulioweka ni ufuatao. Tarehe 3 mpaka 10 ni siku ya kuchukua fomu, na ili kwa ajili ya urahisi wa utendaji kazi, kamati imeamua na kwa pamoja tumekubaliana kwamba tarehe 7 mpaka 10 ni kuchukua tu, na kuanzia tarehe 11 mpaka 15 ni kurudisha fomu ambazo zimeshajazwa na zimekuwa attached. Na kwenye ukiangalia ile fomu jinsi ilivyo, kuna baadhi ya sehemu inaelezea kwamba unapokuwa unaleta kitu fulani unaambiwa uambatanishe na nyaraka ama vyeti. Vyeti hivi vinatakiwa kuwa vimekuwa certified na mamlaka husika. Kwa hiyo kama ni cheti cha form 4 kiwe kimekuwa certified, na kama ni cheti cha degree pia kimekuwa certified. Watakaporudisha ni kuanzia tarehe 11 mpaka 15 ya mwezi wa 9, na masaa ya kurudisha ni yale yale kuanzia saa 3 mpaka saa 10 alasiri. Mahala pa kurudisha ni klabuni, makao makuu ya klabu. Baada ya zoezi la kurudisha likiwa limeshakamilika, basi inakuja zoezi la usahili ambalo kamati kufuatana na kanuni za uchaguzi zinazoiongoza kamati hii, kama alivyosema mwenyekiti hapo mwanzoni, litafanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 16, 17 na 18 ya mwezi wa 9. Baada ya zoezi hilo, kamati itabandika majina ya wagombea waliokuwa wamekidhi vigezo vya kugombea nafasi ambazo zimetajwa hapo mwanzoni. Baada ya kubandikwa majina hayo, then zoezi linarudi kwa wanachama, na narudia tena kwa wanachama kwa sababu zoezi linalofuata specifically linahusu wanachama, kwamba wanachama yoyote ambaye ana pingamizi dhidi ya mtu yoyote ambaye tumempitisha katika usahili, basi hii ni nafasi yake ya kuleta mapingamizi kwenye kamati, ambayo mapingamizi haya yatapokelewa kuanzia tarehe 21 mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 mwezi wa 9. Masaa tunasisitiza kwamba ni kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Kwa hivyo mtu atakayeleta mapingamizi nje ya muda huo, maana yake atakuwa yuko hajakidhi vigezo vya muda. Na pia kama kamati hatutapokea mapingamizi yatakayokuja kwa njia ya email ama njia nyingine yoyote zaidi ya yale yatakayokuja kwa hard copy katika ofisi za kamati. Baada ya kupokea mapingamizi tarehe 24 mpaka 26 ya mwezi wa 9 tutawasiliana na watu wagombea waliokuwa wamewekewa mapingamizi kwa nia ya kuja kufanya interview na kuwasikiliza. Tarehe 24 mpaka 26 itakuwa ni siku ya kupitia mapingamizi yenyewe.
Kabla hatujawaita watu ambao wamewekewa mapingamizi. Tukishayapitia na kujiridhisha kwamba mapingamizi haya yamekidhi vigezo, then tutaenda kuwasikiliza, tutaenda kusikiliza mapingamizi hayo. Mtu anaweza kauliza, mbona hapa kama tunakuwa tunarudia kitu kimoja mara mbili? Katiba ya klabu ya Simba imejieleza wazi wazi kwamba ni nani ana mamlaka na ana uwezo wa kuweka pingamizi. Kwa hiyo hata utakavyoweka pingamizi lako, ina maana kamati itajishughulisha kuweza kuhakikisha mtu anayeleta pingamizi basi ni halali anayetakiwa kuleta pingamizi kulingana na katiba ya klabu. Tarehe 27 mpaka 29 itakuwa ni siku ya kusikiliza mapingamizi yenyewe, na tutakuwa tumepewa, sio tutakuwa katiba imetupa siku mbili kutoa maamuzi ya mapingamizi hayo kwa wagombea. Tukishatoa maamuzi hayo kwa wagombea, kutokana na katiba na miongozo ya uchaguzi ya katika mipira, manake mtu ambaye atakuwa hajaridhika na maamuzi yetu, basi ana nafasi ya kwenda kukata rufaa katika kamati ya rufaa ya TFF. Tarehe 2 baada ya kutoa maamuzi tarehe hiyo, tarehe 1, tarehe 2 tutatangaza majina ya watu waliokuwa wameisha kidhi vigezo, waliokidhi vigezo na kuyatangaza majina hayo ambayo tunategemea by tarehe 2 yatakuwa yameshatangazwa. Kwa hiyo baada ya hapo tutatoa nafasi kwa ajili ya kampeni kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 11, ambayo tarehe 3 kama mwenyekiti alivyokuwa ameshawatangazia hapo mwanzoni ndio siku yenyewe ya uchaguzi huo. Baada ya kupitia hayo, nilikuwa sina la ziada kwenye ratiba, ndio tumeishia hapo, na ningependa nirudishe tena